Karibu sana kwenye hadithi tamu na za kuvutia hizi ambazo zinakwenda kupitia jina la Cha the Storyteller ambazo nakuletea kila siku. Baba yangu alikuwa anamtaka mke wangu. Hilo sikuliamini. Je, wewe unaliamini hilo? Nilimpenda Lea kwa moyo wangu wote. Alikuwa mrembo, mwenye akili na mpole kupita maelezo. Tulikutana chuoni, tukapitia mengi pamoja hadi siku tulipofunga ndoa mbele ya ndugu na marafiki, huku baba yangu akiwa kwenye mstari wa mbele kabisa akitabasamu kwa fahari kubwa. Niliamini maisha yangu yamekamilika. Nilikuwa nimeoa mrembo wa ndoto zangu. Nilikuwa na kazi nzuri na familia iliyonipenda, au ndivyo nilivyodhani. Mambo yalianza polepole. Nilianza kugundua kuwa kila tulipotembelea kwa baba, Lea alikuwa mkimya wa ajabu. Nilidhani labda alikuwa akijisikia mgeni au anaona aibu mbele ya mzee, lakini baadaye nilianza kuona vitu visivyo vya kawaida. Baba alikuwa akimpigia Lea simu hata nikiwa kazini, lakini pia mara kadhaa nilimkuta Lea akifuta jumbe kwa haraka nilipoingia chumbani. Lakini pia na mbaya zaidi, nilikuta pesa za ajabu kwenye pochi ya Lea ambazo hakuwahi kuniambia alizipata wapi. Nilipoanza kumuuliza alikataa kwa upole. Ni zawadi tu ya heshima kutoka kwa baba, si mbaya, sio? Aliniambia hivyo. Lakini siku moja niliamua kutega simu ya Lea kwenye rekodi. Sikutarajia mengi. Nilijisikia vibaya kama mpelelezi, lakini moyo wangu haukupata amani. Nilivyoyasikia yaliyonipasua moyo vipande vipande, baba yangu mzazi wangu alikuwa akimwambia Lea maneno haya: nimekuchukia tangu ule msikuja kunitafuta kabla ya harusi, lakini sasa nakutaka Lea. Sina maana kwa mtoto wangu, lakini naweza kukupa maisha ambayo hawezi kukupa. Lea hakusema mengi, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu kama anayepambana na vita vya ndani. Nilimkumbuka mama yangu alivyoondoka miaka mingi iliyopita kwa ghafla akiwa na huzuni usoni. Nilipokuwa mdogo nilidhani alifariki, lakini niliambiwa baadaye kuwa aliondoka kimya bila kusema kwa nini. Je, alikuwa na sababu? Je, kuna upande wa baba niliowahi kupuuza? Nilichimba zaidi, nikaongea na shangazi. Aliniambia kila kilichonivuruga. Baba yako ana historia chafu kweli kweli. Alimkimbiza mama yako, alimdhurumu, akashindwa kumsamehe kwa kosa ambalo alikuwepo. Lea si wa kwanza kumpa macho kama hayo. Maneno ya shangazi. Nilimkabili Lea, tulilia wote. Aliniambia ukweli kwamba amekuwa akimkwepa baba yangu kwa miezi, kwamba amekuwa akijaribu kuniambia lakini aliogopa kuvunja familia. Sijawahi kumsaliti, alisema kwa machozi, lakini alisumbua hadi nikawa na hofu kuja kwenu. Nilijua hutoniamini. Nilichukua hatua ngumu, nilimkabili baba kwa mara ya kwanza nikimuona si kama mzazi bali kama mwanaume mwenzangu. Nilimwambia wazi, ulinilea kwa mkono mmoja, ukauficha mwingine ukiwa na sumu. Lea ni mke wangu na sitakubali uharibu ndoa yangu kama ulivyoivunja ya kwako. Tulihama mtaa huo. Niliweka mipaka ya wazi na baba.
Ilikuwa ngumu. Alijaribu kuniomba msamaha, lakini moyo wangu ulikuwa umevunjika. Imani yangu kwa mzazi wangu ilikuwa imeharibika. Lakini ndoa yangu iliokoka. Lea alionyesha upendo wa dhati. Alisimama nami hata wakati nilimtazama kwa macho ya mashaka, na hapo nilijifunza. Wakati mwingine adui wa familia yako si mtu wa nje, ni mtu unayemuita baba. Je, unadhani kwa namna moja ama nyingine hadithi hii imekugusa kwenye moyo wako? Ama kuna rafiki ambaye ulimwamini kwa dhati, lakini baadaye alikuwa kama adui wa kwanza kumtaka huyu ambaye ulikuwa naye? Kama kweli, hebu basi tuelezee tuweze kushare idea hii na wewe. Jina langu naitwa Cha the Storyteller.